Unajua washikaji, sikieni. Unajua hata mimi zamani nilikuwa nalalamikia sana wanawake, yaani kila kitu hawa wanawake siku hizi. Kama huyu mshikaji anaitwa nani huyu? Anaitwa Ten Kasamigo huko Instagram, anasema bro, dunia sasa sio kama ya zamani. Wewe mwenyewe unaona kwamba wanawake wa leo ni psychopath ile ile, kwamba wamevurugwa. Mimi pia nilikuwa nalalamikia wanawake kama hivyo mwanangu, serious. Lakini baadaye nikaja nikajiuliza, kwani Mungu alivyosema sisi wanawake na watoto wawe chini ya mwanaume alikuwa anakosea? Mungu alivyosema mwanamke akitoka chini ya babake atakuwa chini ya kakake, akitoka chini ya kakake ataenda chini ya mumewe, akitoka chini ya mumewe atarudi chini ya kakake. Alikuwa hajafikiria vizuri au ni aje? Kwa hiyo kwamba sio wanawake wamekuwa ma psychopath, isipokuwa sisi wanaume tumepunguza uwezo wa kufikiri. Tunapelekwa mbio na mambo sijui ya hela sijui nini, utafikiri hizo hela tunakufa nazo, wakati mtu akiwa kwenye kitanda cha kufa, kitu pekee ambacho anakuwa anakihusia ni watu wake aliowaacha, kama watakuwa salama au la. Nyie mnajua wale washikaji wa Kariakoo, Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi huko walikolala. Wakawa wanasema mamangu, naomba nituzie mamangu, naomba nituzie mwanangu, akaunti yangu ya benki hapa, nituzie, nituzie, nituzie. Unajua wale walikuwa wengi walikuwa na nafasi ya kuzungumza kwa message, kwa simu na vitu kama hivyo. Hamna mtu alikuwa anaongelea kuhusu hela peke yake. Akiongelea hela ujue anataka fulani atunzwe. Sisi tunakimbizwa na hela, afu hela yenyewe ni kwamba hatuna familia, hatuna nini na tunawaza hivyo vitu. Hamna wanawake, hamna walichopunguza. Sisi wenyewe ndo tumepunguza uwezo wa kufikiri. Hawa wanawake wako chini ya uwezo wetu. Tuishi.